Huyasimulia matendo yako ya ajabu. Amen. Praise, karibu kwa wimbo mfupi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Bwana Yesu. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Yesu ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Haleluya. Haleluya. Wanawake, basi tutakwenda kusikia shuhuda kutoka kwa wanawake na mabinti hawa, zile ambazo Mungu yale matendo ambayo Mungu ameyatenda kupitia ibada mbalimbali na fellowship mbalimbali za wanawake.
Jeshi kubwa la
Haleluya. Basi karibu dada, tuambie unaitwa nani, uko G12 namba ngapi, ulijiunga na kanisa mwaka gani, na ni nini Mungu ametenda kwenye maisha yako tangu umeanza kuhudhuria makongamano ya wanawake, session mbalimbali za wanawake katika kanisa hili. Ni nini Mungu amefanya? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Frida Simalenga. Nilipata neema ya kuokoka na kujiunga kanisa hili mwaka 2014. Mungu amekuwa akinitendea mambo mengi sana katika hii madhabahu, mengi mno. Lakini katika kongamano la wanawake la mwaka jana nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakipitia, naweza nikasema kwa maisha yangu yote. Nilipokuwa mtoto mdogo, I was sexually harassed. Nadhani sijui mtanielewa. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kwenye akili yangu wakati ule nakuwa, haikuwa inanisumbua. Lakini by the time nilipofika miaka 10 na sasa ndo ile image ikaanza kuja, na nilikuwa ninaumia na nilikuwa nina chuki kiasi kwamba nilikuwa nasema nikikutana na yule kaka, yule baba, actually ni baba na alikuwa ni ndugu wa karibu. Kwa hiyo nilisema yani nataka kumuua, yani kabisa nilisema yani nitamuua siku nikikutana naye, kwa sababu nilikuwa na maumivu makali ambayo hayaelezeki, na nilikuwa nasikia hasira sana kila ambapo nikikumbuka hicho kitu au kikinijia. Kwa hiyo hali ilizidi baada ya kuokoka, sababu shetani ni mwongo. Yani kipindi hicho haikuwa sana, lakini baada ya kuokoka ilikuwa inakuja almost kila inayoitwa siku, labda nikiwa nimekaa mwenyewe au ninalala, yani muda ambao na utulivu, lazima hicho ndio kitu pekee kilikuwa kinakuja kwenye akili yangu. Kwa hiyo kwenye kongamano la wanawake nilimwambia Mungu, ili kongamano sitaki unifanyie chochote zaidi ya kuniponya hili na nitangaze msamaha, kwa sababu nimechoka, Nimekuwa mtu wa maumivu, nimekuwa mtu wa kulia na sijawahi kuweza kushare na mtu yoyote. Sikuweza kushare na wazazi wangu kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu na familia. Sikuweza kushare na ndugu zangu niliozaliwa nao tumbo moja, yani sikuwahi kushare sehemu yoyote. Actually hii ni mara ya pili na share, nilishare baada ya hilo kongamano. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, wewe unayeona sirini, leo uniponye. I just want you to do that kwenye hii ibada. Namtukuza Mungu kwa sababu hiyo kiu nilikuwa nayo tangu nilipojua kuna kongamano. Kwa hiyo nilikuwa naombea hicho kitu. Na siku ya kwanza tu ya kongamano, mtumishi wa Mungu wakati anahudumu, Pastor Nsia, alinisema direct. Alisema anaona mtoto akiwa mdogo, alikuwa na baba ambaye anamwamini na akamfanyia kitu kibaya ambacho kinamtesa. Pale pale Mungu akanigusa, akanihudumia. Yaani nilimshangaa sana Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilijua sitakaa nifunguliwe kabla sijaokoka. Nilipookoka yenyewe nilikuwa naona kama nilikuwa natamani ni share hata na pastor, lakini nilikuwa nashindwa. Kwa hiyo nilikuwa tunabaki nalia mwenyewe. Lakini ile siku Mungu alinifungua kabisa kabisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Na nakumbuka baba naye alikuja, alikuwa kwenye kongamano akaendelea kushika, akasema Mungu hajamalizana na wewe na atamaliza. Na kweli nilivyoondoka kidogo nilikuwa nimepona, ni baba mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa hata kumuita baba mdogo. Lakini nikakumbuka nikasema, Mungu, baba alisema hujamalizana na mimi, naomba uponye kabisa. Nataka niwe tayari kumuita baba mdogo, nataka niwe tayari kumuombea, na Mungu akafanya.
Amen.
Nimepona, nimesamehe na ninamuombea.
Amen. Amen. Hebu mpigie Mungu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo mkubwa kabisa. Hebu waambie tena, ilikuwa ni ibada ya nini?
Ilikuwa ni ibada ya wanawake ya mwaka 2019.
Unawaambia nini wale wanawake ambao pengine wamekuwa wakichukulia hali ya kawaida sana makongamano, siku za wanawake ambazo tumekuwa tukikutana kanisani? Unawaambia nini wale ambao hawaji kabisa na wale ambao yamkini wakija wanakuja pasipo maandalizi ya kukutana na Mungu?
Nawaambia kwamba ibada ni ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kuwa na maandalio ndani ya moyo, tamani kujua unataka Mungu akufanyie nini, na Mungu ni mwaminifu atafanya. Pia tunaposikia kuhusu haya makongamano, tusiyachukulie kawaida, wala tusiangalie number of people ambao huwa wanakuja. Wewe njoo, yani mambo ya Mungu yanatakiwa yawe personal.
Amen.
Hata kama utakuwa wewe tu, yani ukija katika ibada yoyote, wewe kuwa personal, sema Mungu, mimi nataka unitembelee mimi kama mimi, sitaangalia nani yupo, tuko wangapi, nataka ukutane na mimi na haja yangu. Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Basi karibu tena mama, tuambie unaitwa nani? Tuambie unaitwa nani? Uko G12 namba ngapi? Ulijiunga na kanisa mwaka gani? Na nini Mungu amekuwa akikufanyia au nini Mungu ametenda kupitia siku za wanawake, ibada mbalimbali za wanawake, fellowship na makongamano ambayo yamekuwa yakiendelea mahali hapa? Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Imakulata Budore, niko G12 ya Mbezi Juu C. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale aliyonitendea kama mwanamke. Ni tangu nimeokoka mwaka 2017, na tangu nijiunge na kanisa hili na kukutana na wanawake wa mahali hapa, kuna mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikijifunza, hususan katika vipindi vya wanawake ambavyo huwa tunakutana Jumanne. Ni mambo mengi tumekuwa tukijifunza. Nimejifunza jinsi ya kuishi katika ndoa, nimejifunza jinsi ya kulea watoto, nimejifunza pia na mapishi. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikinisaidia sana katika maisha yangu. Sijawahi kuvichukulia poa, na siku zote naendelea kujifunza, naendelea kukusanyika kama mwanamke, na kuna mambo mengi naendelea kujifunza. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, sikuwa hivi nilivyo leo, lakini ni kwa sababu tu nimekutana na wanawake ambao ni jeshi kubwa mahali hapa, nami Mungu amenifanya kuwa jeshi kubwa. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. Shangilie tena Bwana Yesu. Alijifunza mambo mengi, malezi ya watoto, amejifunza jinsi ya kuishi na mume wake kwenye ndoa, lakini pia amejifunza mapishi. Wewe ambaye hujawahi kuja, hebu tuambie kwanza, unawaambia nini wale ambao pengine hayuko vizuri kwenye ndoa yake, pengine hayuko vizuri kwenye kupika au kwenye malezi ya watoto? Unawaambia nini kwa habari Jumanne.
Napenda tu kuambia wanawake wenzangu wa mahali hapa kwamba tusiache kukusanyika kama wanawake, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kuvishirikisha kwa baba au kwa mchungaji au kwa mtu yeyote. Vitu ambavyo vinafundishwa hapa ni vitu ambavyo mchungaji hawezi kusimama yamkini kukaa hapa kuvifundisha. Ni vitu vinavyohusiana na wanawake kwa undani zaidi. Baba hawezi kusimama hapa akaanza kufundisha mapishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavipata kwenye darasa la wanawake. Kwa hiyo ninawasihi msiache kukusanyika kama wanawake.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu dada, tuambie unaitwa nani, uko G12 namba ngapi, lakini ulijiunga na kanisa hili lini, na ni nini Mungu amekuwa akifanya kwenye maisha yako kupitia ibada mbalimbali na fellowship za wanawake ambazo zimekuwa zikiendelea mahali hapa. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lecho Charles Gondi, nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi kujiunga na kanisa hili nilijiunga mwaka 2014. Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya hii madhabahu. Tokea nimejiunga kwenye madhabahu sijawahi kujuta. Kwanza ndio ilikuwa mwanzo wa kufunguka kwa maisha yangu, mwanzo wa kuishi maisha ya amani, mwanzo wa kuishi maisha ya furaha. Nakumbuka nilivyokuwa naishi Ubungo, nilivyohamia tu huku Mbezi, nikawa nasema Mungu, mimi nahitaji madhabahu ni ili niwe naenda kuabudu. Na wakati huo nilikuwa napitia changamoto nyingi za familia yangu. Kwa hiyo kakaangu alikuwa yuko vizuri na mama, tokea baba alikuwa amefariki kwa kuna mitafaruko. Kwa hiyo nilikuwa sina amani. Nilikuwa hata nikienda kanisani utanikuta nalia. Kwa hiyo nilipoanza kuabudu kwenye madhabahu ya CRC, Mungu alianza kunihudumia, kunihudumia mpaka leo hii. Pia napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwaka jana. Mwaka jana walipotangazia kwamba kutakuwa na kongamano la wanawake, nilikuwa naendelea kumwomba Mungu wa Mungu, naomba ukanihudumie. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba ndani yangu kulikuwa kuna uchungu, kulikuwa kuna vitu ambavyo bado sijaviachilia. Kwa hiyo nilipokuja nikawa naendelea kuhudumu. Ulipofika muda tulipofundishwa somo, ulipofika muda wa maombi, Mungu alianza kunihudumia. Nakumbuka nilikuwa huko nyuma nikawa nimeleta huku, yani nilikuwa narukaruka, na nakumbuka siku hiyo niliweza kama kutapika vitu vichungu sana. Kwa hiyo Mungu alinihudumia, uchungu uliisha, na ile nilikuwa ndani yangu kuto kama kusamehe kwa sababu ya vitu vingi ambavyo nilikuwa nimepitia kwenye maisha, kwenye mahusiano, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu aliniponya. Yaani kupitia ile kongamano moyo wangu uliachia, na nilikuwa nahisi, alikuwa anasema kabisa kuna mtu kama moyo wake yani umeharibika kama vile umeponda ponda, lakini namshukuru Mungu kwamba hata yani nasikia mwenyewe kabisa ndani yangu kwamba nimepona, moyo wangu uko sawa, tofauti na ile zamani.
Amen. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Hayajatosha, unaweza kumshangilia zaidi. Amen. Mimi nimeona nisimame kabisa. Ninaitwa Fabiana Kitali, niko G12 ya Goba B. Nilijiunga na kanisa mwaka 2014 na tangu nimejiunga sijawahi kujuta. Ninaendelea kung'aa katika Yesu na ninaendelea kupendeza. Haleluya. Basi mimi namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Happiness ambaye amekuwa akimonita hizo huduma za wanawake, na mimi binafsi nimekuwa nikijifunza, na jambo ambalo nimewahi kujifunza, nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekaa na mama, ilikuwa ni ibada za Jumanne, tulijitenga wanawake walioolewa na wanawake ambao hawajaolewa. Mimi nilijifunza jinsi ya kusolve migogoro kwenye ndoa. Haleluya. Unaweza kuona ni rahisi sana unapokuwa naongea na wanawake wale walioolewa. Pengine hauji zile siku za Jumanne kwenye mafundisho na ndoa yako imekuwa na quarrels nyingi sana, na wakati mwingine inaisha kwenye mazingira ambayo mume wako anaondoka kichwani kwake na maswali, kwa nini umefanya hicho ulichofanya. Lakini ziko njia za kusolve ambazo zinaongeza viwango vya mafanikio yako kwenye ndoa. Haleluya. Hudhuria zile siku za Jumanne utakutana na mtumishi wa Mungu Pastor Happiness. Sitaki kutumia lile neno konki, lakini ni konki wa kusuluhisha migogoro ya ndoa. Haleluya. Haleluya. Usilie tu uko pembeni, njoo upone mahali hapa mwanamke. Njoo upone, usikae nyumbani ukalalamika. Njoo uponywe. Kuna swala la mapishi. Jamani, yamkini uko nyumbani kila siku unachemsha tu. Hata kama ni cha kukaanga unachemsha. Lakini njoo kwenye siku za wanawake. Wanaume wanapenda kula, uongo? Wanaume mnapenda nini? Wanapenda misosi. Kwa hiyo sio kila kitu upike kitu ambacho kinamkwaza. Anakula tu kwa sababu ni mume wake, ni mke wake. Lakini njoo kwenye siku za Jumanne, uliza. Sema jamani, mimi hiki kinanishinda, kwa sababu hapo ndio jukwaa Dada amekaa na uchungu. Kabla hujaokoka ulikuwa na boyfriend wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wameacha vidonda na uchungu. Lakini yuko mwanamke na watumishi wa Mungu ndani ya madhabahu ambao ukikutana nao hapa utapona na vidonda vyako vitapona kupitia neno la Mungu. Usitembee na huo uchungu, kuumbiwa huyo ambaye aliondoka. Njoo ufundishwe jinsi ya kukutana na yule ambaye Mungu amekuumbia. Usikae nyumbani siku ya Jumanne ukaenda kwa jirani kupiga umbea. Haleluya. Njoo kwenye madhabahu ya Mungu ukutane na Mungu atakayekupa mwenzi wako ambaye Mungu amemkusudia. Sio tu kwa kumuona kwa macho na kumtamani, lakini Mungu anasema mke mwema anatoka wapi? Kwa Bwana hautampata siku ya Jumapili. Kwa Bwana hautampata siku ya Jumapili tu kwa kumuona, lakini njoo upokee mafundisho yatakayokuelekeza mahali pa kumpata yule ambaye Mungu amemkusudia. Haleluya. Basi wanawake, niwatie moyo, tunavyo vipindi vizuri vya wanawake siku ya Jumanne. Na hii miezi mitatu ambayo imebakia tunaenda kuwa na vitu moto moto. Sema fire. Sio tu fire, lakini fire ni Holy Spirit. Ni moto katika Roho Mtakatifu. Tutakwenda kujifunza mapishi kama mlivyosikia, sio hadithi, ni uhalisia. Tutakuja na jiko hapa, tutajifunza. Tutakwenda kufanya mazoezi. Kuna mazoezi ya kufanya ili utumikie maisha yako ya huduma vizuri, utumikie familia yako vizuri, uwe na nguvu za kutumika. Haleluya. Nimemaanisha Margaret amenielewa, ndio maana amecheka sana. Tuje tufanye mazoezi wanawake. Haleluya. Lakini tutakuwa na vipindi mbalimbali vya kujifunza habari za maombi, jinsi gani uombe maombi yenye majibu. Lakini tutakuja kujifunza jinsi ya kunyenyekea kama mwanamke. Kwa nini wewe uliitwa kuwa msaidizi? Maana kuna wasaidizi wengine saizi ni vichwa. Njoo ujifunze jinsi ya kuwa msaidizi. Haleluya. Tuko hapa viongozi, kamati kubwa tukiongozwa na jeshi letu mama mchungaji. Tutakuwa na ratiba nzuri miezi mitatu. Utakula mwaka mpya wako ukiwa safi na mume wako. Kama ni binti utakula mwaka mpya wako ukiwa safi kabisa, ukitarajia kukutana na yule ambaye Mungu amemkusudia. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wangapi wamefurahia hizo shuhuda kuu? Wangapi tumefurahia? Watu wameponywa pasipo kutarajia, lakini huyo ndiye Mungu wetu. Haleluya. Amen. Basi turudishe kipindi kwa mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Ungepiga makofi na vigelegele. Haleluya! Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Basi ni wakati tena mzuri ambao tunakwenda kumwabudu Mungu wakati huu. Tunakwenda kumwabudu Mungu, tunaandaa mioyo yetu kukutana na Mungu kwa sababu anasema yeye ni neno. Tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu tunakutana na Mungu halisi. Haleluya. Lazima tujiandae. Kila wakati umekaa hapo ulishavusha, mawazo yako yameenda mbali, lakini tunapomwabudu Mungu, moyo wako, nafsi yako virejee sasa kukutana na yeye aliye hai ili tukahudumiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutamwabudu Mungu.
Tunapoendelea kumwabudu Bwana, hebu usiabudu kimazoea. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, tamani moyo wako unene kitu kwa Mungu wako. Tamani moyo wako usemezane na Mungu wako. Kiko kitu ambacho unatamani Mungu afanye katika ibada hii. Usione ni ibada ya kawaida. Kumbuka neno la Mungu linasema, walipo wawili watatu, wawili watatu wanaokusanyika, yeye yuko katikati yao. Wanaokusanyika kwa ajili yake, yeye yuko katikati yao. Na najua kusanyiko hili ni la kimungu. Kwa wakati huu jiachie mbele za Bwana. Ni nini unatamani Mungu afanye katika maisha yako kwenye ibada hii? Naomba tuimbe haleluya, nina sababu ya kukusifu. Yamkini kuna vitu vingi havijakaa sawa, lakini bado una sababu ya kumwabudu Mungu. Hebu jiachie mbele za Bwana, mwambie Mungu, pamoja na yote nina sababu ya kukuabudu kwa ajili tu ya ukuu wako na uaminifu wako kwenye maisha yangu. Ninayo sababu ya kukusifu.
Ambaye amekusudia kuondoa maumivu yako, kuondoa changamoto zako, kukuvusha, kukupa mwanzo mwingine, kusababisha mgeuko katika maisha yako. Na wakati huu tunaye mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anaenda kumtumia siku ya leo, ambaye Mungu amekusudia kusema na maisha yetu. Ndiyo ni siku ya wanawake, ndiyo ni mwanamke ambaye atasimama, lakini mwanamke ambaye Mungu ameweka kitu cha kiungu ndani mwake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa wakati huu tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu, kutoka katika kinywa cha Mungu, acha mioyo yetu ikahudumiwe, acha Roho Mtakatifu akaseme na ile haja ya ndani na ile hitaji la ndani la mioyo yetu. Haleluya. Basi wakati unapenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, wakati praise and worship wakiwa wanaenda kukaa, namkaribisha mtumishi wa Mungu Mrs. Lukumai. Karibu Mrs. Rachel Lukumai. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye Mungu anaenda kusema nasi kupitia kinywa chake asubuhi ya leo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Jumapili hii ni Jumapili ya wanawake, lakini Mungu amekusudia kukuponya hata wewe mwanaume. Na usinitazame kama unavyoniona Rachel, ila kamwone Mungu ndani yangu. Kila kusudi la Mungu lazima lifanikiwe siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Asante Baba kwa kukubali mimi nisimame mahali hapa. Asante mama mchungaji, uongozi wa kanisa, uongozi wa wanawake pia. Pia ninamshukuru mume wangu kwa kunipa nafasi ya kutumika kama mwanamke, kwa sababu kuna wakati nahitajika nijitenge kidogo kwa ajili ya kuandaa neno la Mungu, naye hakunikataza na alikuwa ananisaidia. Namshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma neno. Nitamwomba msomaji wangu ambaye Mungu amemwandaa pamoja nami akapata kunisaidia. Sauti yangu ina shida kidogo, lakini Mungu ana njia zake. Maana hata neno lake linasema anaweza kutumia hata mawe, la mimi si mawe. Ameweza kunitumia kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Somo la siku ya leo ni upendo. Nitaomba tusimame. Hakikisha umewasalimia watu watano, waambie ninakupenda. So usifanye mizaa, msalimie mtu mwambie ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tutakwenda kuangalia somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo ni upendo. Tutakwenda kuangalia nini maana ya upendo. Kwa wanaoandika, upendo ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alikianzisha. Tukiangalia Yohana 3:16. Msomaji wangu naomba unisaidie kusoma.
Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tukiangalia mstari huu tunaweza kuona jinsi Mungu alivyotupenda. Kwa hiyo upendo pia inaendana na kile kitu kutoa. Na kutoa sio kitu tu, hata ile kumuonyesha mtu kitu ambacho yani uthamani wake ni kutoa. Kwa mfano mimi ninaweza nikasema, mama, ninakupenda. Nitakuonyeshaje kwamba nakupenda? Wakati mwingine nitatoa muda wangu, wakati mwingine natoa zawadi. Hizo zinaonyesha jinsi ambavyo nakupenda. Kama Mungu alivyotupenda, alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia tena katika Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Wakorintho wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Aliyepata anisaidie.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, sio kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu.
Kwenye mstari huu Mungu anatufundisha ya kwamba tunahitaji kupenda. Na tunahitaji kumpenda mtu, maana yeye mwenyewe Mungu ni upendo. Na ukimpata Mungu umepata upendo. Na utadhihirisha upendo wa Mungu pale ambapo umempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Marko 12 mstari wa 28 hadi 30.
Marko 12 mstari wa 28 mpaka 30.
31.
Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii pia tunaweza tukaona jinsi Mungu anavyoendelea kutusisitiza ya kwamba tumpende Bwana Mungu wetu na tuwapende wenzetu. Maana mstari wa pili ule mstari wa 3 anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo hata wewe unahitajika kujipenda wewe mwenyewe kwanza, maana huwezi kumpenda jirani yako kama nafsi yako endapo wewe mwenyewe hujipendi kwanza. Kwa hiyo tunaendelea kuona jinsi Mungu anavyoendelea kutusisitiza ya kwamba tunahitaji upendo, na yeye pekee ndio upendo, ya kwamba akiingia ndani mwetu tunaweza kumpenda mtu ambaye hata hastahili kupendwa. Maana ukisema hastahili kupendwa ni kwamba huenda kuna mtu amekukwaza, na wewe kama una upendo wa Mungu unaweza kuendelea kumpenda hata kama amekukwaza. Kwa mfano tuangalie labda wakati mtu anataka mchumba, unaweza ukawa unampenda mtu, mwenzako anakupa kasoro za yule mtu, yaani rafiki, lakini wewe kwa sababu umeelekea katika kupenda, haijalishi mtu anakuambia vipi, haijalishi mtu anakuambia unamwona huyo mtu, kwanza akitembea ni kama anarudi nyuma, lakini wewe kwa sababu umekwisha kupenda hauwezi kusikiliza maneno hayo. Ndio maana Mungu Kuna mstari unasema ya kwamba upendo una nguvu kuliko mauti, ya kwamba unavyompenda mtu una uwezo wa kumwokoa, una uwezo wa kumpenda na kumbeba jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena katika Yohana 13:34. Hapa tunaendelea kuona jinsi Mungu anavyotuasa na kutufundisha juu ya upendo. Yohana 13:34.
Yohana 13:34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu wa Yohana 13:34, Mungu anaendelea kutuonyesha kwamba yeye alitupenda. Na kama yeye alitupenda, anataka tupendane kama yeye alivyotupenda. Sio kwamba unampenda Mungu kwa sababu amekupa kitu, unampenda kwa sababu anastahili tu kupendwa, na yeye mwenyewe ndio upendo. Na kwamba unampenda kwa sababu yani yeye ni pendo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameingia ndani mwako, akatengeneza pendo ndani mwako, ya kwamba unaweza tu kupenda. Haijalishi mtu kakufanyia nini, haijalishi kakusaidia, haijalishi hajakusaidia, haijalishi ni mtu ambaye unaweza kuona kwamba kesho anaweza kunisaidia. Unampenda tu kwa sababu upendo wa Mungu umeingia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena Luka 10:27.
Luka 10:27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Yaani mstari huu unafanana na ule wa Marko 12:28, ya kwamba Mungu anaendelea tu kusisitiza mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote.
Matendo 13:22. Neno la Mungu linasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavyosema umemwona Daudi aupendezaye moyo wangu, ni kwamba yule Daudi yani alifanya viwango kumpenda Mungu viwango mpaka Mungu akaona mwenyewe kwamba Daudi anampenda. Akaweza kuchukua muda na kutoa katika highlight ya kwamba mmemwona Daudi aupendezaye moyo wangu. Wewe unawezaje kuonekana mbele za Mungu kama haumpendi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaendelea kuona ya kwamba Mungu anatuhitaji tumpende na tuwe na upendo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Yohana 4, Yohana wa kwanza 4:7 hadi 10.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonyesha ya kwamba sisi hatukumpenda kwanza, yeye ndo aliyetupenda na akatufundisha huo upendo ambaye alituonyesha ya kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Penzi la Mungu Limemiminwa juu yetu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu, Mungu anatamani ya kwamba uwe pia na Roho Mtakatifu ambaye alituahidia ya kwamba siku akiondoka atatuachia Roho Mtakatifu ambaye atamimina upendo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wakorintho.
Dumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ukisoma Biblia lazima utakuta ya kwamba Mungu anatuasa tupendane, kwa sababu upendo pia usitiri wingi wa dhambi. Unavyompenda jirani yako, au kwa mfano mimi nikampenda Rachel, lazima nitapenda afanye yale ambayo Mungu ameyakusudia, kwa sababu nitakuwa namuelekeza. Lakini kama simpendi, ndio hiyo unakuta namsengenya pembeni, na hapo tunaharibu badala ya kumsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika tupendane sisi wa Kristo. Unahitaji kumpenda jirani yako, sio kwa sababu anaweza kukusaidia kitu chochote, sio kwa sababu umemkuta pale mlangoni humfahamu umpite kwa sababu sio rika yako, sio saizi yako, lakini Mungu anatuasa tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tutawezaje kujua tabia za upendo? Kwa wanaoandika tabia za upendo, kwa mfano, unapompenda Mungu unaweza kutenda mambo ya Mungu, mapenzi yake. Yaani Mungu, ukimpenda Mungu lazima utatenda mapenzi ya Mungu. Tukiangalia Yohana 14:23.
Yohana 14:23. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani.
14:23.
Yohana 13:23.
14.
14:23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonyesha kwamba tunavyompenda atafanya makao ndani mwetu, naye unapompenda Mungu, Mungu anafanya makao ndani mwake, naye atakupenda na Baba yake atatupenda, kwa sababu ya kwamba unapompenda Bwana Mungu ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya pili ya mtu mwenye upendo, ukiwa na upendo utashindwa kusamehe, kwa sababu ukiwa na upendo, yani hata kama mtu amekukosea namna gani, utaona ya kwamba umsamehe tu ili uendelee kuwa na urafiki naye au na ukaribu naye. Maana unavyokuwa humpendi mtu, mara nyingi unakuwa unamkwepa, huhitaji kuwa na ukaribu naye. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nyingine ya upendo, ukiwa na upendo hauwezi kuwa na majivuno. Kwa sababu gani naweza kusema huwezi kuwa na majivuno? Huwezi kuwa na majivuno kwa sababu utamwona mwenzako huyo ni bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na utachukulia kila anachokifanya ya kwamba ni bora kuliko hicho wewe unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika kuwa na upendo. Tukiangalia tabia nyingine ya upendo, huwezi kuhesabu mabaya. Mtu mwenye upendo hawezi kuhesabu kwamba jana umenitenda hili na leo umenitenda hili na juzi umetenda hili, kwa sababu ukiwa na upendo una uwezo wa kusamehe. Kwa hiyo hukumbuki lililotendeka jana, hukumbuki ya juzi, hukumbuki na ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo unahitajika kuwa na upendo. Kama Mkristo unahitajika kubebana na mwenzako, hukosi kuwa na adabu.
Kwa sababu gani naweza kusema ukiwa na upendo huwezi kukosa kuwa na adabu? Lazima ukiona kwamba unamkosea mtu adabu, unaona kwamba yani utamuumiza. Kwa hiyo lazima umheshimu kutokana na ule upendo ambao Mungu ameuweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na heshima haijalishi kwamba ni mtoto mdogo, haijalishi kwamba ni mtu ambaye umemzidi kiwango au umemzidi kipato, lakini kwa sababu Mungu amekupa upendo, lazima ukuwe na adabu, uwe na staha katika upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye upendo hakosi kuwa na fadhili. Yaani kwamba mtu kakutendea kitu fulani, lazima utakuwa na fadhili ya kwenda kumshukuru, ya kwamba asante Mungu umenifanyia hili, asante Mage umenitendea hili, asante umenifanyia hili, kwa sababu ule ni upendo unakusukuma kufanya, sio kwa sababu tu umenyanyuka ukaenda ukamwambia mtu asante. Upendo unasukuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu inawezekana umekuja siku ya leo, Mungu ana makusudi na wewe. Mungu anaweza kwenda kukuumbia upendo ambayo hujawahi kuwa nayo katika maisha yako. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu anaweza kukusamehe, anaweza kukupa upendo ambao hata wewe mwenyewe unaweza kujiuliza imekuwaje. Kama ulikuwa ni mtu wa kudharau watu, kama ulikuwa ni mtu ambaye huna adabu, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Anaweza kukuhuisha, anaweza kukujaza pendo lake, anaweza kukupa nguvu ya kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Mguu. Yani ana uhakika ni majeshi. Haleluya. Ni uhakika, ni uhakika, ni uhakika. Haleluya. Najua hata baba yetu Pastor Jesse hapo alipokaa, yani ndani lazima atakuwa anatingisha mguu.
Amen.
Haleluya. Piga tena kelele kwa ajili ya baba. Basi nimshukuru Mungu kipekee kabisa, yani kwa namna ya pekee yake kabisa, jinsi ambavyo Mungu ametuhudumia siku ya leo. Nimshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya ibada hii ya ajabu. Hakuna kitu kizuri kama moyo wako kufurahia ibada, kuwa na moyo wa ibada, na moyo wa ibada huwa unajidhihirisha kama hivi. Haleluya. Kwa hiyo ninaamini haupo kama ulivyoingia. Kuna jinsi Mungu amekuhudumia na utakuwa na ushuhuda, lazima utakuwa na ushuhuda. Haleluya. Labda tu ukatae kuja kusimama hapa na kusema Mungu alinitendea ile siku ya ibada ya wanawake, lakini ninajua huyo aliye mwaminifu aliyekuleta hapa hata kuondoa kama ulivyoingia. Haleluya. Nina uhakika 100% kwa sababu ndivyo alivyo. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye umehudhuria ibada hii ya wanawake. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake wote kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia kutumika wote kwa umoja. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Pastor Happiness ambaye amekuwa akituguide na kutumonitor kuhakikisha kwamba tunafanyika alama kwenye kanisa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba ambaye siku zote huwa anatufurahia na anatamani tufike mbali. Basi siku ya leo tunayo zawadi ndogo kutoka katika mioyo yetu kabisa kama wanawake kwa ajili ya familia ya baba yetu pamoja na mama. Ni kidogo lakini kinadhihirisha upendo wa wanawake kwa wabeba maono na wapakwa mafuta wa Mungu kwenye madhabahu. Haleluya. Amen. Basi nitaomba wanawake wote, wanawake wote tutasogea pale nyuma.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Margaret Simalenga. Ah, no. Anaitwa Margaret Epafradito. Yuko pale nyuma. Atatudirect, alafu sijui ni DJ kule atatokea wimbo mmoja mzuri ambao utatuleta tunapoleta sadaka. Tuomba baba na mama watasimama hapo mbele, alafu tutaweza kutoa sadaka yetu tukihitaji maombi ili tuweze kufika pale ambapo Mungu ametukusudia kwa unyenyekevu kabisa. Karibuni baba na mama, mnaweza kusimama hapa mbele. Wanawake tuna zawadi ndogo ya kuwabariki siku ya leo. Lakini pale mwisho usiondoke, tuna vinywaji kama wanawake tumependa kuwabariki watu wote, tutakuwa na vinywaji, kwa hiyo usiondoke, upate soda yako ili ufurahi. Haleluya.
Amen.
Amen. Wanawake tunaweza kusimama sasa. DJ tunaomba tuwekee wimbo mzuri ambao utatuleta hapa mbele kama wanawake. Wanawake wote, wanawake wote jamani, asibaki mwanamke kwenye kiti.
Amen. Amen.
Unless otherwise kama hutaki hizi baraka.
Yes.
Haleluya. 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 Basi mwasibu atasema kitu kwa ajili ya zawadi hizi. Nampa mic mwasibu, ataongea kitu na yeye na katibu ataongea kitu, alafu atakabidhi zawadi. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Wanawake. Hizo sio sauti za jeshi kubwa. Unajua jeshi kubwa zinaangusha zile kuta. Wanawake. Hakika basi ni siku njema ambayo Mungu ameifanya. Ninajua Mungu aliitambua siku hii tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, na Na alijua baraka ya siku hii na alijua kwamba tutakuwepo hapa siku ya leo. Haleluya. Basi kwa niaba ya uongozi tunapenda kutoa sadaka yetu ndogo kwa ajili ya baba pamoja na mama ambao ni wazazi wetu wa kiroho. Hakika tumeona kama wanawake tukiimarika katika maisha ya kiroho, lakini sio tu kiroho, hata kimwili pia. Tumeendelea kukua, tumeendelea kukomaa, tumeona Mungu akitutumia, tumeona Mungu akituvusha kupitia huduma yenu baba na mama. Kwa hiyo kwa zawadi hii ndogo tunaomba muipokee. Tunatamani tungefanya zaidi, lakini tunawaombea kila siku itwayo leo, na tunaamini kama nguzo zilivyo imara za kanisa hili ndivyo ilivyo imara huduma ambayo Mungu ameweka ndani yenu. Tunawapenda sana. Amen. Basi tunaomba labda viongozi tuje hapa kwa pamoja, tutafanya kama tunakabidhi. Haleluya. Basi tupate picha hapa hivi. Si ningesikia vigelegele jamani.
Haleluya. Basi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi. Naomba viongozi wasiondoke. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa wanawake wa kanisa la CRC. Hakika ni jeshi kama ambavyo tunawaona, kwa mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na mweka hazina. Naomba tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi yao. Haleluya. Hakika kanisa hili lina hazina. Hawa wote ni watumishi wa Mungu na Mungu amekuwa akiwatumia sana katika kizazi hii, katika kanisa hili kwa wanawake, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kila siku, na tunazidi kuwaombea neema zaidi katika kile ambacho Mungu amekusudia kwa kanisa lake kupitia nyie. Mungu awabariki kwa upendo. Tunashukuru na tunapokea zawadi hizi kwa mikono miwili. Asanteni sana kwa upendo. Haleluya. Basi wakati huu bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mpako mafuta Pastor Jesse Jonathan, ambaye kwa yeye kukubali kutumiwa na Mungu leo tuko hapa tulipo. Hata wanawake leo tunavyoonekana au haya ambayo tunaweza kuyafanya yasingewezekana pasipo yeye kukubali kutii na kunyenyekea mbele za Bwana. Yako mengi ambayo Mungu ametenda kupitia yeye, na tunanyenyekea kwako Baba, na tunashukuru kwa nafasi ambayo umetupa kama wanawake, hata sisi tunaonekana. Karibu Baba.
Taimba wimbo wa vitu havifai tena. Naomba usimame pale ulipo. Vitu havifai tena.
Tena
Yes.
nainama mbele zako. Bwana sifu wote Jesus. Bwana sifu.
Miujiza mingi kwenye maisha yako. Kimbia hapo mara moja. Unajua kabisa unalo jambo ambalo umeshindwa kusamehe. Pengine na wewe umepitia jambo ambalo alipitia Neema kulingana na ushuhuda wake, jinsi ambavyo alifanyiwa mambo ambayo sio wakati alipokuwa binti, mtoto mdogo, na amekuwa na hilo jambo miaka yote na hajashindwa kusamehe. Pengine uko hapa, kimbia tu hapa mara moja. Au labda sio swala la vile alivyofanyiwa Neema, lakini inawezekana kuna mtu alikukosea, mume au mke au jirani au nani, na umetembea na uchungu miaka mingi na umeshindwa kusamehe. Kimbia hapa mara moja. Kimbia hapa mara moja. Nashuhudia ndani yangu bado kuna mtu. Kimbia hapa mara moja. Masa. Ulituma neno lako.
Kwa namna moja au nyingine, au kutendewa vitu vibaya, kwa maana ya kwamba anatendewa jambo ambalo linaacha uchungu ndani mwake. Kwa kama uko hapa na unajua kabisa umeshindwa kusamehe, tumia hii nafasi, maana Mungu anataka kukuponya. Kimbia hapa, kuna mtu yuko huko nyuma na unajua na unajikausha na unajua unatembea na uchungu, lakini hutaki watu wajue umetembea na huu uchungu. Mungu ananiambia kwenye hii roho hapa kuna mtu hapa ambaye una shida hii, unayo shida hii, Mungu anataka kukuponya. Thank you Jesus. Ulituma neno. Yes Lord. Niguse tena, niguse tena, ninaomba. Yes Lord. Niguse tena, niguse. Ukiwa hapo mbele, naomba umwambie Mungu ya kwamba nimesikia neno lako na neno lako linasema utusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, ya kwamba tunapokupenda tunapenda ya maelekezo yako. Kama ulitupa maelekezo ya kwamba ukitaka kutusamehe tunasamehe na wale waliotukosea kwanza, basi mwambie ninaamua kumsamehe au kuwasamehe. Pengine ni mambo ambayo umetembea nao miaka mingi, leo hii Yesu anakuweka huru, lakini uponyaji na ukombozi unaanza kwanza kwa kusamehe wale ambao walikukosea. Na unasamehe namna gani? Tamka maneno, tamka maneno yale ambayo unajua kabisa alikutendea na yakaacha uchungu ndani yako, vile alivyokuonea, vile alivyokuumiza. Thamani yako ni kubwa sana kuliko hata vile tunaweza eleza. Ndio maana Mungu hajaleta jambo hili kwa bahati mbaya. Kwa hiyo muelezee Yesu kwa nini yule mtu alikuumiza, alifanya nini mpaka umeshindwa kumsamehe, au kwa nini alikuumiza, alifanya nini mpaka ukaumia ndani ya moyo wako. Muelezee Yesu, alafu mwambie pamoja na hayo yote, nikiwa mbele ya madhabahu hii na mbele yako, mbele ya watumishi wako, ninaamua kumsamehe katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Tuna kama dakika moja hivi, hebu omba au moja na kitu, omba kwa ajili ya jambo hilo wakati huu. Masiki makoro robo shanda la mo rika baba bo sanderima. Baba, katika jina la Yesu, wakati mwingine ni vigumu Bwana kutana na kila mmoja mmoja Bwana binafsi, lakini wewe Mungu umetuwekea utaratibu huu mzuri, nasi tumeendelea kuomba ya kwamba Mungu utaendelea kufanya miujiza. Nasi tumekushukuru kwa sababu tumeona watu wakijibiwa Baba yale mahitaji ambayo mwanadamu asingeweza kuyajibu Baba. Kwa hiyo tunakushukuru, tunakutukuza, tunakusifu, tunaliinua jina lako na kuliadhimisha. Asante kwa sababu ya matendo makuu ambayo Baba umeyafanya Bwana katika ibada hii. Asante kwa ajili ya wale wapendwa wetu wawili ambao wameokoka, tunakuabudu Mfalme. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe katika jina la Yesu. Wewe una nguvu, una uwezo na una mamlaka isiyo ya kawaida. Kwa hiyo Baba, ninaagiza yule malaika wangu aingie kazini, akasambaratishe yule malaika wa vita. Kama kulikuwa na uchawi, uganga, wale maajenti wa shetani ambao kazi yao ni kuzuia miujiza ya watu wasiipokee, Baba, ninaagiza wale malaika wangu yule wa vita aingie, asambaratishe, akatekate, aharibu, abomoe Alipue, asambaratishe, avunje kila aina ya mitandao ya giza, kila mitandao ya kipepo kwa jina la Yesu. Tunamimina damu ya Yesu kwenye haya mahitaji, mahitaji yote tunamimina damu ya Yesu. Tunainua mahitaji haya kwa damu ya Yesu. Kama kuna sababu yoyote ambayo ilikuwa inazuia au wasijibiwe, Baba, tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Na sasa Bwana, tunaacha haya mahitaji kwenye hii madhabahu kushuka na kupasua pasua mipango yoyote ya kishetani iliyokuwa inafanya kazi ikang'oka na kutupa kuzimu. Toka kwa jina la Yesu. Toa mikono yako kwa adui kwa jina la Yesu. Toa mikono yako kwa adui. Chochote ulichokuwa unakifanya kinachozuia mahitaji haya yasijibiwe, inaking'oa kwa jina la Yesu. Inauliza moto wa Roho Mtakatifu ukaguze zile nira, yale mapepo, majini, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza na nguvu zote za giza zilizokuwa zinapambana na mahitaji yao, ziharibiwe kwa jina la Yesu, ziharibiwe kwa jina la Yesu, ziharibiwe na kupigwa giza na utelezi. Ng'oka ukaachie mahitaji yao, achie mahitaji yao wa mama, ya wababa, ya wakaka, ya wadada, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Mimi kwa mamlaka ulionipa na kwa maombi haya ya pamoja, ulisema tukikubaliana jambo lolote kuliomba hilo utalifanya. Naomba msimame. Simama, simama. Thank you Jesus. Nyanyua mikono yenu juu. Jesus. Jesus. Rakabasaka. Jesus. Thank you Jesus. In the name of Jesus. Shakalaba. Maha Seke. Shetani na mapepo, mmesikia hawa mama na hawa dada wameungama. Ulikuwa na sababu ya kuwashika, sasa una mamlaka ya kuwashika. Haya, beba mzigo wako. Moto. Yes. Utawachia uachie? Eh? Utawachia uachie? Utamwachia au mwachie? Haya, mwachie. Yes. Haya, mwachie. Achia moyo wake. Wewe. Mwachie. Mwachie. In the name of Jesus. Moto, moto wa Roho Mtakatifu, uyeyushe, yeyushe, yeyushe, yeyusha kila pandikizi la aina yoyote ambayo adui alikuwa amelipanda ndani mwake. Achia. Achia mwili wake. Yes, achia. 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 Ninapasua pasua. Yes, napasua pasua vile vijumba. Yes, napasua pasua zile container, vile vyombo vilivyokuwa vimebeba uchungu, ninaviyeyusha naka kwa jina la Kristo Yesu. Haya, mwachie. Yes, mwachie. Achia. Mwachie. Haya, achia. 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 Haya, achia, achia, achia. Haya, ng'oka, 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 jivue, jivue. Roho yoyote uchungu, haya, ng'oka, jivue. Fire in the Holy Ghost. Haya, mwachie. Ng'oka. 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 Yes, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Yes. I deliver you from this spirit of guiltiness and spirit of pain. Wewe nani? Nauliza. Wewe nani? Uliyemfunga huyu mama kwa muda mrefu. Nauliza wewe nani? Nauliza wewe nani? Yes. Haya, ng'oka. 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 Ng'oka ndani mwake kwa jina la Yesu. Yes. Moto, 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 moto. Ninatoa kila aina ya. Yes. Yes. Napakua kila kitu ulichokuwa umemwekea. Madhabahu zozote za uchungu. Ng'oka Ndani mwake. Fire the Holy Ghost. Yes. Fire! Moto ukayeyushe. Yes, kila pandikizi la aina yoyote iliyokuwa limepandwa. Kwa mamlaka niliyopewa ninamkomboa kutoka kwenye hiyo hali. Yes. Na kukomboa kutoka kwenye hiyo hali, kwenye hiyo madhabahu ya uchawi, kwenye hiyo madhabahu. Yes. Na kuweka huru. Yes. Toka. Toka. Toka kwenye hiyo madhabahu. Vitu vyovyote vya nzi vya enzi vya kishetani vilivyokuwa vimekushika kiasi kwamba huwezi kwenda mbele kwa sababu ya hicho ulichofanyiwa, inakuweka huru. Haya, mwachie. Haya, mwachie. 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 Fire the Holy Ghost. Fire! Moto wa Roho Mtakatifu. Ng'aka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'aka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'aka kwa jina la Yesu. Ng'aka kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Haya sasa mwachie. Yes, mwachie. Haya jivue. Haya jivue. Vua kila kitu ulichokuwa umeweka. Haya jivue. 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 Ninafuta kila kitu ulichokuwa umeingizwa ndani. Ninakifuta nje. Ninakifuta nje kwa jina la Yesu. Tangaza kuanzia sasa ukombozi kamili juu yako katika jina la Yesu. Wamama hawa wako huru katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Amen. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tusalimie.
Bwana asifiwe.
Huyu ni mtoto wa Moses Kulola. Ninajua kabisa kwamba Mungu ana kitu ambacho kizuri, na niliona kwamba aje tusalimie, alafu atajieleza mwenyewe. Haleluya. Amen. Sasa sijui kwa sababu ilikuwa ni ibada ya wakina mama, naona kama wanaume wengi itabidi Jumapili ijayo tuweze kuwapa neno la Mungu ili waweze kuwa kwenye ibada. Haleluya. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Naomba tumie tu yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama na wanaume ni jeshi lenye nguvu. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa jeshi kubwa lakini halina nguvu, ikawa jeshi dogo lakini lenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Taifa la Israeli ni dogo sana lakini lina nguvu sana katika masuala ya kivita duniani. Bwana asifiwe. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuwepo mahala hapa. Pastor JJ tumekuwa tukiwasiliana tu kwenye mitandao. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nikifuatilia sana huduma yako toka mnajenga kanisa, mimi nafuatilia, lakini kana namuomba Mungu kwamba one day, Waswahili wanasema one day yes, na imetokea. Nilikuwa Dodoma juzi, nikalazimika lazima nije kwa sababu ilikuwa kwenye program. Kwa jina naitwa Wile Moses Kulola, ni mtoto wa tatu katika familia Mzee Kulola. Mimi ni mtoto wa tatu. Bwana asifiwe. Miongoni mwa watoto 10. Bwana asifiwe. Najivunia namba 3 kwa sababu na Mzee Kulola alikuwa ni watatu kuzaliwa. Kwa hiyo namba 3 ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Niko mbele zenu wana wa Mungu kwa muda mfupi, kwa mambo machache tu kama matatu. Jambo la kwanza ni kujitambulisha kwenu, na mimi ni mwenzenu kwenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mkurugenzi wa kituo cha televisheni kinaitwa Gombo Television. Gombo Television tuko online, tunaonekana, ingawa kwa sasa tulikuwa tumesimama. Lakini pia tuna channel nyingine inaitwa Sifa Television. Tuko kwenye kingamuzi cha Zuku. Wangapi wana Zuku hapa nyumbani kwao? Oh, inabidi sasa pastor ufanye mpango mpate Zuku angalau kuanzia nyumbani. Bwana asifiwe sana.
TV yetu ya Sifa inaonekana nchi nzima. Leo tungekuja wengi, ila wana majukumu sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Tumekuja watatu tu, nimekuja na msaidizi wangu yuko pale Mr. Geoffrey, labda wapungie mkono. Tumekuja na mpiga picha mmoja, camera operator yuko pale, mlikuwa mnamuona hapa Mr. Danstan. Wengine tumewaacha huko studio kule. Bwana asifiwe sana. TV yetu inaonekana nchi nzima ya Tanzania. TV yetu inaonekana Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, DRC, Mauritius na Msumbiji. Kwa hiyo tunaonekana kwenye mataifa 8. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ndo katupa nafasi hiyo, si kwa sababu ya uwezo. Neno la leo la upendo sisi kwetu tume experience kwa sababu hatukuwa na fedha, ila kwa watu wachache ambao kupitia huduma ya Mzee Kulola Bwana aliwatendea jambo, kwa upendo huo wakatuwezesha sisi kuonekana katika mataifa hayo 8. Bwana asifiwe sana. Na kwa upendo huo mnatakiwa kuonyesha kwa mama mchungaji, kwa mchungaji na kwa mama mtumishi aliyehubiri neno hili, hata kwako pia. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunakuomba wewe mshirika wa CRC, kwanza kabisa utuunge mkono kwa kuwa mtazamaji wa channel hiyo ya Sifa TV. Inapatikana kwenye kingamuzi cha Zuku, channel namba 872. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Changamkeni basi wana wa Mungu. Sifa TV ni TV.
Wakati nimekaa pale nilikuwa nakumbuka, unajua mimi ni mjukuu tu wa mchungaji mmoja anaitwa Teshobia, lakini yeye alikuwa mtoto na babake alikuwa mwinjilisti. Ninaweza elewa hii familia walivyokuwa wanatoa gharama tu kwa sababu ya baba alipokuwa anatembea huko na kule. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, na niseme tu kwamba tunaheshimu kazi hiyo ambayo baba yako aliifanya katika nchi hii. Na najua ya kwamba sio ya bure. Pengine hamkupata yale yote mliopaswa kuyapata kama watoto wengine, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba kila alichokifanya kimeweka mambo mengi vizuri katika nchi hii. Hiyo ni utajiri mkubwa kuliko pengine angewafanyia hiki na kile na kile, pengine alisahau au kuwanunulia mashamba au kufanya nini, kuwapa, kuachia, au pengine hata kuwapeleka labda zile shule nzuri kama wale wengine walivyowapeleka. Lakini mjue ya kwamba mlivuna pamoja na yeye, ile tu kukaa pamoja na yeye mkavumilia akisafiri huku na kule, maana alikuwa akisafiri sana kama kazi yake ya uinjilisti. Nataka upeleke salamu kwa kina Daniel. Huyu Daniel ndio wa kwanza, watano, okay. Kwa kina Daniel Kulola na yule na wale wengine wote na wale wadada na wote na mama, waambie kwamba tunawapenda na naamini siku moja tutamkaribisha mama hapa tuweze kumbariki katika jina la Yesu. Hampaswi kujuta, najua wala hampaswi kukumbuka. Unajua unaweza kupita ukaona wenzako wameachiwa hivi, wameachia kile, kwa sababu yeye alikuwa na fursa nyingi za kufahamiana na marais na nani na nani, lakini yote hayo alijinyima kwa lemeseke. Mando roko sheke mama seke. Mando roko sezi makara baba koseke. Masikiri Yakobo bakoro bakoseke. Rimakura makosha kababori aneremeseke. Risandara bokosha kama mama karobo. Risaka maboko robosha. Masando, masando, makusha kabosa rabosa kababo. Rimakura basanda remakasha kababo. Baba, ninawabariki watoto wako hawa wanapotoka hapa, Wakabarikiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka za kimungu zishuke juu yako katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka za kimungu ukaondoke nazo siku ya leo katika jina la Yesu. Ninakutangazia baraka za Jehova, baraka za Yahweh ziambatane na wewe katika jina la Yesu. Kuanzia leo unapotoka hapa, kila ambalo lilikuwa ni haja ya moyo wako, ambalo umemwandikia, wengine wameandika kwenye sanduku la box, lolote ambalo lilikuwa ni haja ya moyo wako ukalipokee katika jina la Yesu. Ni ukaondoke na majibu yake katika jina la Yesu. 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 Chochote ambacho ni haja ya moyo wako ukaondoke na majibu yake katika jina la Yesu. Ninaibariki wiki unaenda kuianza kesho, siku ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano. Hizo siku zimebarikiwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Zimebarikiwa kwa jina la Yesu. Zimebarikiwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, siku hizo ambazo zitakuwa ni siku zetu za kufunga na kuomba. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuanzia sasa, yoyote ambaye anaenda kuombea jambo lolote katika mfungo wa siku 3, hilo jambo likawezekana katika jina la Yesu. Likawezekane katika jina la Yesu. Unapotoka hapa, kibali cha Mungu kiende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mungu akakulinde katika jina la Yesu. Mungu akakupiganie katika jina la Yesu. Kuanzia leo wewe unaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya vigelegele.